Bado kijaivo eh? Ah. Ni mwenyekiti bwana. Kisiki mwenyekiti si mwenyekiti. Mfano mwenyekiti upate kwangu mimi, si kwa mtu mwingine, watu mbugiro mbugiro. Eti mwenyekiti. Mwenyekiti confidence. Hii wale wanasema oh, mwana mwenyekiti yule hajasomi, sijui kaishi kidato cha pili. Inakuhusu nini? Inakuhusu nini? Nataka kwanza utawala kwa control watu. Waambie watu mazingira yako hivi na nini na nini. Kuna majani kama hivi.
Meli ya mapenzi, meli ya wapenda nayo, moyo kama bahari, wanaosamini na wewe.
Yaani wananchi wangu mnalao wenyewe kabisa, mnajisikila kazi ya mwenyekiti.
Duniani kuna mengi sawa sawa na bahari.
Unasikia bwana? Au watoto wadogo hawa sijui upanyabuku hawa wanataka kuniletea mimi. Yule bwana mdogo yule mimi nimemwambia siku moja, wewe tabia yako hii acha hii, mimi nitakufikisha mbalo. Wakati na mkamati ile jana anajifanya oh, ananitiming ataka nikate mtama, nikampa hedi, nikamtandiki jebu. Nikamtwist ndoo. Akatuli tukamkamata.
Kwa hiyo mwenyekiti, mimi nikwambia ukweli kabisa.
Ndio.
Tangu umeushika huu mtaa.
Ndio. Ndio.
Tangu umeubamba huu mtaa.
Ndio.
Kula za ndio unazo.
Mnipe tena mitano mingine. Utaoni?
Kula za ndio unazo.
Yaani ndo nitanyoosha kile kitu.
Na ukikomaa zaidi ukiwa mvumilivu. Unajua kwa mwenyekiti kwanza kubali matusi.
Ndio, lakini si isizide. Mimi na watoto.
Si ndio kama shimo la taka?
Sawa, mtu akutukane tu. Lakini sasa unapita tu ananiambia unasikia kitu hilo ah.
Tena shimo la taka wewe, liwe shimo la taka la haja kubwa. Maana lile linanuka zaidi. Maana sio vitaka vidogo vidogo hivi. We lile lenyewe lile shimo la taka.
Shimo nataka la haja kubwa kivipi bene? Wewe usiongezee vitu ukanifanya mimi nikubali hivi, watanifanya vibaya.
Juzi si ulimfunga huyu nani, nasikia ulimkamata nani huyu? Nini nani Zero? Nunda.
Nunda yule. Nimesema naye mahakamani yule.
Nasikia wewe ndio ulikuwa kibendera yani Nunda kakamatwa kwamba wewe yuko jela.
Yule siku jela.
Yuko jela.
Nundo. Yuko jela yule.
Wewe subutu yuko jela. Nunda kaapa. Na katika watu aliowaapia Nunda akasema one the best you.
Kapi wapi? Kapi jela.
Kaapia jela. Nunda yuko sasa hivi anakula wali ndio yuko raiani hapa. Anakula wali maharage. Jana tu nimemwona pale kwa mama Njazie. Anakula wali maharage.
Katoka tena nje.
Katoka, Nunda katoka na kaapa. Kaapa kabisa akasema mtu wa kwanza nilomshuhudia mahakamani ni wewe mwenyekiti. Kasema hivyo.
Kwa nini anitaji mimi wa kwanza?
Sasa si ndio mwenyekiti jamani? Amtaje nani mwingine?
Ah. Yule mtoto naye akili yake si vizuri. Bwana, kwani mimi nilikuwa peke yangu siku ile? Mimi nilikuwa na wazee wenzangu, nilikuwa na mzee Nasolo alikuwa pale. Nilikuwa na Liamuya alikuwa pale. Umeona bwana? Nilikuwa na huyu nani huyu Kidete nilikuwa naye pale.
Aliyosimama naye mahakamani pale nani? Wewe si ndio ulikuwa kimbelembele kama mkojo wa asubuhi. Wewe ulikuwa pale na siku ile mpaka anapigwa pale, anapigwa zile rakaa 6, sijui alifungwa miaka 6, sijui rakaa 6, rakaa 5. Anakula zile rakaa 5. Ameshikwa hivi anapelekwa, anageuka hivi, anasema sura yake ya kwanza, movie yake inaisha zendi, anakutana na sura yako.
We muongo.
Mwongo.
Ndio. Unataka kuniletea mimi maarifa mengine sasa.
Sasa kaanza na huyu mgambo hapa. Mimi natoka hivi nafikiri wakati naimba zile kaanza na nimepita hapo.
We.
Mgambo kafunuliwa. Kafunuliwa. Yaani mimi nikasema huyu si ndio yule anatembea usiku ajifanyie sungusungu namba 1 au point. Yaani anashikwa hivi, anashikwa matako.
Ah, mimi.
Yaani anamshika shika masikio hivi hivi. Wanamshika shika hivi.
Wewe bwana ongea haraka, mimi nataka niingie ndani sitaki. Sasa huyu kijana ameachiliwa vipi sasa? Mbona serikali inafanya hivi na waache mtu anamkamata, wanamwachi tena anatoka?
Katoka kwa mzama kwa nani?
Eh?
Katoka kwa nani? Kwa freedom wa nini sijui wenyewe wanawita.
Huyu freedom nini?
Mimi sijui.
Yaani nataka kuniambia wale hawajui kama yule mkorofi hapa.
Mimi mwenzangu
Wewe hujui kama yule mkorofi.
wanajua sasa utafanyaje?
Sasa mimi nikae wapi? Wewe unafikiri mwenyewe mimi nitaenda kuishi wapi?
Wewe hutaki mitano tena. Koma naye tu yule nani.
Ah, ni bwana kama ndivyo serikali wanawaachia watu wenyewe, basi uongozi itakuwa kikomo tena mwisho. Kama biashara yenyewe ndio hii, sisi viongozi tunahangaika kutumia maarifa kuwakamata wahalifu waende kule, sasa wanamwachia tena ghafla hivi. Mimi uongozi wenyewe utakuwa sasa naanza kusita.
Hamna sifa ya kiongozi ni kupambana kwenye hali ngumu. Wenzio wakina Mkwawa si wamejinyonga, ngine wamejinyonga. Si wamejiua.
Wewe umjui yule mtu wa visu yule?
Mkwawa shujaa. Umeona sifa yake ilivyokuwa Mkwawa shujaa, kajiua.
Unaona eh?
Kuna nani mwingine huyu nani? Yule nani yule wa Ulaya kule? Yule nani Chegu nini?
Che Guevara.
Kalifanya nini?
Alijinyonga mwenyewe. Sasa mimi siwezi kufanya hivyo, mimi siwezi kufanya.
Sasa mashujaa wote ndio sifa zao. Hata wewe ukipigwa ndio ushujaa unaongezeka.
Mimi yule akinipiga yule. Akinipiga yule mimi kwamba kwanza namripoti, leo hii naenda kutoa posters. Nabandika ameanza yule katoka ananitafuta eti. Ananitafuta mimi. Ananitafuta. Mimi ndio kosa langu nini? Kwani uongozi mimi si nimechaguliwa? Au kuna mtoto yule kila siku anatoka eti. Wewe unacheka nini? Nafikisha taarifa. Bwana mwambie mimi sipo.
Mimi mwenyewe kaniforce kununulia sigara pale.
Wewe utakununua sigara?
Mimi sina, nimebaki na 200 nimetoa hiyo.
Wewe ndio unaweza sasa. Wewe ndio mshauri.
Wewe beach boy, beach boy. Nikacheki hivi nakutana na yule. Na chekosha nunda huyu, nunda.
We, kwanza sasa hivi moja kwa moja naingia ndani serikali za mtaa. Anatafuta yule, mimi najua.
Jiandae na hela zake za ganja.
Ah, huyu nani huyu nunda huyu?
Yaani sama yake mpaka ganja puli.
Mtu mwenyewe nunda yule, nunda yule. Mimi sasa nunda vipi? Nunda inakuwaje jamani maisha haya?
Wewe mtu unamforce mwenzio kumnunulia kitu hata kama upendi.
Ah.
Hi! Dunia hii tunaishije?
Bora nihame.
Wewe nichukue fegi hapo. Unajua nimeamkaje? Unajua nina shilingi ngapi? Kama vipi usipite mtaa huu? Mtaa huu kuna mtu mwenye mtaa hapa. Hilo kaburi langu sijui liko wapi, itakuwa wapi? Itakuwa ndio mtu unazuiwa mtaa.